Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na mazungumzo hapa ndani, na kwa kweli kwa muda ambao tumekuwa nao hapa ndani ya ndugu zangu, wanachohitaji ni hela na waoneshi nia ya majadiliano kwa sasa. Majadiliano yao yatafanyika kwa mkataba wa mwaka 2025 mpaka mwaka 2029 ndio mazungumzo. Kwinginevyo ni hela tu ndio ambao wanataka kuja kuizungumzia. Baadaye nitakuwa naja kwa ndugu yangu Cyprian Ombati ambaye naibu mwenyekiti wa kitaifa UASU, nimuulize kama kumekuwa na jitihada zozote kutoka kwa wizara husika, Wizara ya Elimu, maanake naamini kwamba barua ile ilitoka katika Wizara ya Elimu na naamini kwamba walikuwa wamepata maelekezo kutoka pengine mawasiliano kutoka kwa wizara ile ya fedha kuhusiana na ile hela ambayo ilikuwa imewekwa ya 2.5 billion. Lakini kabla tuelekee huko, nataka nipate fursa niwape hisia za Siaya, Taita Taveta wanasemaje kuhusiana na mgomo ambao unaendelea, afu baadaye Cyprian atakuja kuchangia hilo.
Asante sana Rashid. Hivi sasa niko katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga mjini Bondo, ambapo nimepata fursa ya kuungana na baadhi ya wahadhiri wa chuo hiki pamoja na viongozi wa wanafunzi. Haya yanajiri wakati ambapo shughuli za masomo hapa zimesitishwa kwa siku ya pili kutokana na mgomo wa wahadhiri wale wa UASU, KUSO na KUDHEIHA. Hivi sasa nitawapa fursa ili wanielezee tu mahitaji yao kutoka kwa serikali.
My name is Dr. Francis Odundo. I'm the Secretary General of UASU JOOUST Chapter, and I'm here with our colleagues from KUSO and KUDHEIHA, and we are on strike. This is a national strike due to the following reasons. We had a CBA 2021-2025, which the arrears have not been paid, as was signed in the return to work formula last October. That is the first reason. So we want the arrears for 7.5 months, as was signed in the return to work formula. Secondly, we have arrears from 2017-2021 CBA, which the government has not paid to date, despite the fact that we went to court and won that court case. Thirdly, we are here because we want to jumpstart negotiations of the 2025-2029 CBA, which the government promised that we are going to start in January. We submitted our proposal, but to date, we've not been called to the negotiation tables.
Hapa ndani chuo chetu. Chuo chetu tumejipata wafanyikazi kwamba ile medical cover tumejipata hatuna. Na sababu ya pia shida za pesa tunakuta wafanyikazi wanakatwa loan zao ama ile sehemu ya pension, lakini employer hawezi ameweza kutopeleka hizo senti mahali zinafaa kwenda. Tena shida zingine tunalia ni upande wa working equipments, vifaa vya kazi. Tunaomba university iweze kuinvest kwa vifaa vya kazi. Wafanyikazi wana nia ya kufanya kazi, lakini bahati mbaya vifaa vya kazi ni aidha duni ama havipo kabisa.
I'm Tony Makodacha, and I speak not just a student leader from Jaramogi Oginga Odinga University of Science and Technology, but a concerned representative of about 1,000 young minds of students that is suffering from this occasion. The ongoing lecturers' strike has ushered in a state of deep, deep problem, a state of deep uncertainty, a state of deep problems that we are facing right now. And I want to say that we are urging the government under the leadership of His Excellency President William Samoei Ruto to come forth and rise to the occasion to ensure that our lecturers are heard. We are really requesting him that he should act as a salvage to ensure that the hard lecturer should get whatever they were given in their initial agreement. We also saying that the strike has also disrupted our learning environment. You can confirm if you walk along the corridors, the lecture halls are silent.
Asante sana Rashid. Hayo ndio maoni ya baadhi ya wahadhiri na viongozi wa wanafunzi katika chuo hiki. Katika pilka pilka zangu humu chuoni nimegundua ya kwamba hata shughuli za masomo haziendelei kama kawaida. Kutoka kaunti ya Siaya, mimi ni Steve Biko.
Shukran sana Rashid. Niko katika chuo kikuu cha Taita Taveta ambapo wahadhiri wa chuo hiki sawa na vyuo vingine hapa nchini wanaendelea na mgomo wakishinikiza serikali kuweza kutekeleza mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017 mwaka 2021. Hapa wakisema wanafunzi ndio wanaumia hata zaidi. Na nimeweza kuzungumza na wahadhiri wa chuo hiki na haya ndio walikuwa nayo ya kusema.
Na kwa hayo mambo ambaye tunakuta kwamba nao serikali inakataa kufanya, tunaumiza wanafunzi wetu pia katika huu mpango wa kugoma kila wakati. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu iweze kutupatia pesa zetu zile za 2.7 billion na zile zingine katika ile awamu ya diagonal salaries ya 2021, 2017 2021 pia tungependa tulipe hizo pesa. Na pia katika ule mkataba wa 2025 2029 tungependa pia serikali iweze kuchukua huu muda kuweza kukubali kwamba national offices zetu ziweze kukaa chini na kuweza kufanya mkataba na uweze kuisha. Kwa hivyo sisi pia pamoja katika Taita Taveta University tunaungana na zile university zingine kwamba lazima pesa zetu zipatiwane ndipo tuweze kurudi kazini. Wanafunzi wanaumia na si vizuri wanafunzi kuumia. Tumepata wanafunzi ambao ni wengi wa kutosha.
Serikali ikapatiana tu pesa ya mwezi mmoja, tukaona hiyo pesa haiwezi tusaidia. So tukaambia serikali sisi tunataka hiyo pesa ilipo yote, na bali na hayo pia tunaomba serikali iangalie zile pesa zilibaki kwa ile awamu ya 2021 2017, 8.8 billion that money has to be paid. And finally, the government has to sign our CBA 2025 2029 so that we can go back to class. We cannot go back to class when we are not okay, and our students also want us to be okay.
Sisi kama Taita Taveta University tumesema haturudi kazi iwapo matakwa yetu hayatafikiwa. Ni pesa pap, pesa kwa mkono, pesa ireflect kwa account, kila mtu ingie kwa account yake, ndio sasa tunarudi kazi. Tuko tumekuja tumeripoti kazini, lakini hakuna kazi tunafanya. Tunakaa, tunakunywa chai na tunapumzika. So tuko tumekuja tu, lakini mpaka wakati serikali itakapotimiza matakwa yetu, ni pesa mkononi.
Ningependa serikali isaidie wa malecturer wetu wakuja walipe mshahara yao, kwa maana si kama wanafunzi tunaathirika, kama vile darasa haziko, hakuna masomo inaendelea, na sisi tumetoka nyumbani hapo tukijua masomo itakuwa inaendelea.
Ndizo kauli za wahadhiri wa chuo hiki hapa wakitoa wito kwa serikali kuweza kutekeleza mkataba wa makubaliano, kwani wanafunzi ndio wanazidi kuumia hata zaidi. Nikiripotia runinga Citizen kutoka Taita Taveta, mimi ni Julius Joho.
Naam, shukran sana kwa ndugu zangu ambao wametembea Siaya kule wakapata maoni ya waadhiri na pia vile vile wakapata maoni baadhi ya viongozi na pia vile vile Taita Taveta ambao Julius Joho amefika akapata maoni ya waadhiri na pia vile vile wanafunzi wa kule vyuoni. Na hapa kuna swala ambalo limejitokeza kwamba itakuwa changamoto kwa sababu mna vitu vitatu Cyprian ambao lazima vifanyike. Kuna vitu vya kulipa 2.5 billion ambayo ile ambayo italipwa haijafika. Kuna swala 7.9 billion ya ule mkataba wa mwaka 2017 na kuna hamwezi kusonga mbele zaidi, maana mwaka ndio huu ulikuwa mfanya makubaliano mwezi wa 6. Mjue mnafanya kazi, hamwezi fanya kazi mkiwa gizani. Kwa lazima muweze kujua. Na ile hali wakati yeyote anasubiri, kuna mwanafunzi ako chuoni ambaye ile hela ambayo mzazi wake alikuwa kwa anampa itumie sasa akipata masomo, wakati mtarudi hatujui ni lini, itabidi yule mzazi akatafute hela tena ya yule mtoto, kama nkulipia kama alivyosema sehemu anayolala, kama ni chakula na hali kadhalika. Pengine mnaona njia sawa ni ipi wakati mnapigana hivi vita vya kutafuta haki? Ni kuwaruhusu watoto warudi zao majumbani? Kwa sababu hapa naona kwamba kuna safari ndefu ya kupatikana kwa haki. Na ile hali bado kuna Rashidi na Onesmus na Peter ambao watamka asubuhi, wanywe chai, wale lunch, wafanye nini, wako pale pale vyuoni, wamesafiri kutoka manyumbani. Njia nzuri ni ipi? Tuwaachilie watoto ni nyumbani mpaka tupate mwafaka tuwarudishe, ama tuwaambie subirini tunakaza kamba? Cyprian.
Asante. Ninapoangalia hilo swala, nataka niseme ya kwamba ndio wanafunzi wetu wameumia na sisi hatungependa waumie. Na vile mwenzangu alisema, ndio maana tunapeana siku 7 kabla. Na siku 7, wacha nikwambie, ukiona ndio tukuje kuandika mgomo itaenda kuanza, usifikiri ati tulikuwa tu tumelala. Tumeongea, tumetafuta hao watu karibu miezi 5 iliyopita. Ile tu naambiwa vile mwenzangu alisema ya kwamba hiyo tumeweka pesa yenu iko kwa bajeti, hiyo ni kulipa tu, ifikapo Julai tarehe 1 mko na hiyo pesa. Hiyo hawajafanya. Sisi hatujataka wanafunzi wetu waumie, kwa sababu hata sisi tulikuwa wanafunzi. Na saa zingine hapo unapata hata hao walimu wengine pia ni wanafunzi.
Walimu wenyewe na wale wafanyikazi wa vyuo vikuu ni wazazi, wako pia na watoto wao. In fact, sasa watoto wao ndio wanaumia mara mbili. Mzazi wake hana pesa ya kulipa shule na yeye pia mtoto wake ako na yeye nyumbani, kwa sababu utapata mtoto wake ako nyumbani pia kama anasoma pia kwa vyuo vikuu, na wengi wanasoma kwa vyuo vikuu. Ile tunaambia serikali, shida ambayo tuko nayo kubwa hapa ni kuwa wale wanaosimamia nchi na hizi mawizara, wengi wao watoto wao wasomi kwa hizi vyuo vikuu, ndio maana hawaoni maana ya hiyo vitu. Ukiangalia hapa kwa mitandao mara mingi umeona mtu ameweka picha na akisema mimi ni waziri huyu na huyu, ndio huyu mimi na graduate na mtoto wangu Stanford University Mimi niko na mtoto wangu hapa, nilikuwa Australia, na anaweka kwa mtandao, ndio huyu anafaa wapatie pesa.
Australia.
Sasa kwa sababu mtoto wake hayuko kwa hii chuo kikuu ya umma hapa Kenya, anasoma kule nje, hiyo kitu haimuhusu, haimuadhiri njia yoyote. Ndio maana tunasema kama wangelikuwa wanajali wa Kenya wa chini, kwa sababu wengi wanasoma vyuo vikuu, hii pesa wangelipa. Hii pesa iko 10 billion, ni pesa kidogo sana kwa wao kulipa.
Kama iko mbona iwafikii?
Tulipokuwa kwa mazungumzo, wao ndio walituambia sasa kwenda mbele, hiyo ilikuwa mwezi wa Novemba, hamtaona kitu kama hii. Si ndio tumeona tena.
Mlijaribu kumfikia waziri wa elimu?
Waziri tulimemfikia. Waziri mwenyewe hata alienda bunge hapa, akasimama bunge akasema baada ya Novemba, kuanzia hapa kwenda mbele hizi vitu hazitajirudia, kwa sababu sisi kama serikali sasa tumeamua kama ni CBA inamalizwa mapema vile ya walimu ilimalizwa. Sasa tungeanza Julai tukiwa na mshahara ya CBA mpya, but unaona tumeanza kutembea safari. Akasema amerealize hii pesa yetu inakuwa mingi saa zingine kwa sababu unaiacha unakuja kulipa baada ya miaka 5. Akasema hataki hizo vitu. Sasa hii tena tumerudi hapo. Ukikuja kwa Wizara ya Elimu, sio peke yake inaweza ikamaliza. Kuna wizara ya National Treasury ambao ndio wenye pesa. Wao ndio wanakusanya.
Wakiwa wote hapo ni ushirikiano wa Migos Ogamba na mwenzake Mbadi.
Mbadi lazima wakuje pamoja ili waseme pesa ngapi mlikuwa mnataka, ndizo hizi. Wao wame streamline vitu mingi sana. Hata eCitizen wakaleta na wakasema wenyewe ya kwamba ile pesa tunakusanya kwa siku moja imeongezeka mara karibu 5 kuliko nyuma. Inamaanisha serikali wako na pesa. Sasa kwa nini kuwe ngumu kupeana hiyo pesa kwa wizara? Kwa sababu wizara ya elimu haina pesa zake. Lazima iende huko iseme nipatieni hii pesa ili niende nikalipe deni ya hawa watu. Sisi vile tunauliza kwa hii maneno yote, tungependa tufunze wanafunzi wetu. Sisi pia tuko na watoto ambayo wako nyumbani, wengine hata tuko na watoto ambayo sasa hawako kwa hizo university, wako kwa hizi za chini, pia wajaenda nyumbani kwa sababu hujalipa pesa yako. Vile alisema wewe uko na pesa yangu ya 2017 unanilipa saa hii vile ilikuwa tu, si ati wameweka interest. Unapata unanipea pesa ambayo ni kama hainisaidii, lakini nipatie kwa sababu ilikuwa ni pesa yangu. Ile sisi tunasema ni kuwa serikali ingekuwa imepea hii kitu kipaumbele, ingekuwa imemaliza. Umesikianga wakisema ukitaka kuharibu nchi au si lazima upigane na mabomu hapa kule na kule. Hiyo nchi tu haribu tu elimu, haswa hii elimu ya juu. Na hiyo ndio hii tunafanya. Sasa sisi wenyewe ndio tunaharibu nchi yetu. Kwa sababu gani? Tunataka mgomo ikuje mgomo. Hakuna mtu anapenda mgomo. Sisi ni kuambia hata mimi migomo saa zingine inakuwa kitu mzito kwetu. Sisi pali tunapenda ni kuwa kwa darasa, tuwe kwa maktaba tukisoma na kufanya utafiti. Hiyo ndio kazi yetu. Lakini natulazimu sasa useme umefika mwisho, lazima tutoke nje ili tuweze kusikizwa na tupewe pesa yetu. Serikali ingetoa hii discrimination. Nimekuuliza tu wewe niambie kwa nini walimu hao pesa yao ilipatikana na sisi haijapatikana. Ukikuja kwa vyuo vikuu, kwa nini hao watu wamekasirika wa vyuo vikuu? Hapa ndio unakatwa pesa ya loan. Loan yako ya bank ulichukua, si loan ya serikali.
Naam, naam.
Na hawaendi hawalipi hiyo pesa. Manake wao ndio wako na hiyo uwezo ya kuitoa kwa mshahara yangu, wapeleke kwa benki.
Naam.
Benki inakuambia hujalipa pesa yako ya miezi 3 iliyopita ama 4. Sasa mimi nakujia ile vitu ambayo uko nayo niweze kuuza. Sasa huyu mtu hata atakuwa kwa darasa akisikia ni mgomo, si unaona anataka kupita na ukuta kwa vile ile hasira ako nayo. Ukienda kwa hii SHA wanatuambia pesa zetu hazijalipwa kwa SHA kwa vyuo vikuu. Pia ukienda hospitali tena utafukuzwa.
Na hujalipwa.
Wale ambao wamefika miaka ya retirement, wanapo retire unaenda nyumbani hauna kitu, kwa sababu ukienda kwa pension unaambiwa hapa hakuna pesa yako.
Kwa nini? University yako haijawahi leta pesa hapa kwa mwaka mzima ama mbili iliyopita. Therefore hatuwezi. Na ukumbuke hiyo pesa si ati ni ya serikali, walikuwa wanakata pesa yangu wakituwekea. Sasa tumefika mahali tunasema si hata sheria ibadilishwe kuliko kukata pesa. Wachana na mimi nikuwe na pesa yangu, niishi maisha yangu vile nataka, kitu yote ikinifanyikia hapo sitalaumu serikali. Maana yake sisi tumeona kwa macho wameretire, wako nyumbani.
Na wanataabika.
In fact wanaenda wanakufa haraka sana kwa sababu mashida ni mingi. Ananunuaje madawa na pesa yake hajaipewa? Na nimekuambia ni si pesa ati ya msaada unamsaidia.
Naam.
Umemkata kwa miaka karibu 30 amekuwa kwa university. Alafu huko mwisho unamwambia sina pesa yako. So ukiangalia mashida tulio nayo,
Kumbe nyinyi kama waadhiri mna shida nyingi sana.
mashida ni mingi, ndio maana
Unajua watu wakiangalia kutoka nje wanaona kwamba waadhiri wa vyuo vikuu wako sawa, lakini mnavyozungumza sasa hivi mnaogopesha kwamba mna shida, na kama kweli itakuwa hamko sawa kisaikolojia, hata kufunza itakuwa mtihani.
hapana, hapana, hapana. Ni itakuwa ni ngumu. Hapo ndio tuko. Wewe mwenyewe umeona vile wanaongea hapo kwa TV. Yule wa Dedan Kimathi amesema kuna pesa ambao amesema hata hii mgomo ikiisha kule kwa university yao watakuwa na mgomo mwingine yao peke yao. Sasa kwa nini? Kuna pesa hawajawahi lipwa na university. Kimishahara na nikwambie ndio shida nyingine tuko nayo kwa university. Mshahara inafaa kuongezwa. Hiyo ni sheria. Wabunge hao watu, kila mtu kama mshahara wako ni 50,000 mwaka huu, mwaka ujao itaenda 51,000. Hiyo ndio unasikia wanalia. Wao wanaambiwa 2017 50, 18 50, 19 50. Ila hali mshahara inafaa kuongezeka na pesa ya kuongeza inakuja kutoka kwa National Treasury. University inaamua hatukuongezi. Kule Kisii University wako pia na hiyo shida. Mshahara wako inakuja na nyongeza, lakini hiyo nyongeza upewi. Ukianza kuuliza sasa wanakuambia sisi hatuna hiyo pesa, lakini ilitoka huko. Mashida ni mengi Rashid, ambayo inafanya watu wetu wamekasirika.
Ni nyingi sana. Naam.
Kumwambia atoke kwa mgomo si kitu rahisi.
Rashid, umeuliza kama serikali iko na pesa. Serikali iko na pesa. Pesa.
Haina. Maana ingekuwa nazo kwa ushapata.
Pesa. Angalia makaratasi yao. Stakabadhi ya serikali yenyewe kwa miezi 6 iliyopita, matumizi ya usafiri wa ndani, serikali imetumia bilioni 16.83. Bilioni ngapi?
16.
Matumizi ya usafiri wa ndani. Wangeamua tu miezi miwili wafanye kazi kutoka kwa ofisi, basi wangemaliza matatizo yote ya university.
Lakini kuna mambo mengine lazima yafanyike nje ya ofisi ndio serikali isonge.
Kama gani hiyo? Unataka kuniambia dunia itachomeka kama waziri atakaa kwa ofisi mwezi moja? Dunia itachomeka? Ama idara, wasimamizi wakuu katika headquarters. Unataka kuniambia then kwa nini tunakuwa na regional headquarters, regional directors, regional commissioners? Kazi yao inakuwa ni gani? Kama sisi wakuu wa serikali tunapatikana kwa ground ile tunasema kila uchao, kila asubuhi, kila usiku, then we don't have to develop. Hakuna haja ya regional directors, hakuna haja mashinani, viongozi mashinani. Sasa hiyo umeona saa zingine ukiangalia hata viongozi wetu sorry, hata ukiangalia parliament unaona mtu ameenda mashinani kulaunch toilet. Sincerely speaking, unapanda ndege unatumia kiwango cha pesa kama 300,000 kwenda kufungua choo ama tapu ya maji. Pesa siko, wacha zielekezwe mahali zinahitajika zaidi.
Naam.
Na sisi tumesema wafanyikazi wa vyuo vikuu sio watoto wa kambo, ni watoto wa baba ule mmoja wa serikali yetu tukufu ya Kenya.
Lakini mnajua kama nyinyi ni watu muhimu sana. Si mnajua kama nyinyi watu muhimu. Na kwa sababu kile napo kwa kila mtu ambaye ana ndoto hii ya uongozi lazima atakuwa amepitia mikononi mwenu. Mmesikia mijadala wakati wa kampeni zikikaribia kwamba huyu shahada yake, huyu stashahada, huyu sijui nini watu, kwa sababu mimi naamini kwamba serikali inajua thamani ya elimu. Hata wale ambao ni wataalamu ambao wanacheta tofauti tofauti wanahitaji kupitia kwenu, muwanoe, muwape elimu, mfanye kitu fulani. Lakini kile ambacho mnazungumza hapa nikiona mnahisi kama ambaye nyinyi hamthaminiwi katika nchi yetu hii ya Kenya kama waadhiri wa vyuo vikuu vya umma, na sidhani kama yatakana itoke hivyo, lakini bila kuipaka siagi Ni ukweli kwamba mnahisi kama ambaye hamthaminiki?
Niseme kama member,
Naam.
jana usiku kwenye runinga ya Citizen, Deputy Government Spokesman Gabriel, mlimuona jana usiku, alisema uchumi uko sawa, ndio alisema.
Naam. Naam.
Na sisi kama wahadhiri tukasema okay, ndio amesema. Miaka 3 iliyopita NSSF nilikuwa nakatwa 200, sasa nakatwa 6%. Miaka 3 iliyopita mshahara wangu sikuwa nakatwa housing levy, kwa ile payslip inakatwa. Miaka 3 iliyopita nilikuwa nalipa NHIF 1700, sasa nalipa 2.75% kwa ile ile tu mshahara. Sasa ndio maana tunatoa makucha, tunaambia hawa wakilegeza kamba hatuko. Saa zingine tunajiulizanga kama ile union ya basic masomo ya msingi, kwani wako na nguvu gani kuliko hawa?
Naam. Kuliko hawa. Mpaka mnaanza kuwa na tashwishi na
Mpaka saa zingine tunasema waondoke tuweko ndani ya KNUT, kwa sababu KNUT ikinegotiate, ina negotiate hawa wako chini, na inasema walio na jukumu kubwa kutoa madaktari nchi hii, kutoa mainjinia nchi hii, kutoa mawakili nchi hii, ni wao wako juu, wapewe hiki. Unajua sifa ya universities kule nje ya nchi muhimu sana. Kwenye chuo cha Nairobi tuko na wanafunzi wengi kutoka ng'ambo. Kama sasa tuko kwa mgomo, hawa wanafunzi wanataabika, wako kwa masomo ya scholarship.
Naam.
Ile scholarship haitaongezwa hata hela hata dururu juu ati kulikuwa na mgomo. Sasa nani anakuwa na shida? Si ni wale wanafunzi.
Naam.
Sasa image, jina ya chuo, vyuo vikuu za Kenya, kwa wale wako nje wanataka kuleta wanafunzi wao hapa, tuseme hata sio bali sana kutoka hapa Rwanda, wangetaka kuleta wanafunzi wao chuo kikuu cha Nairobi, lakini watasema mimi kama mzazi kutoka Rwanda nipeleke mtoto wangu akasome awe daktari wa kutibu watu pale chuo kikuu cha Nairobi, badala ya kuchukua miaka 6 atachukua miaka 8 ama miaka 9. Si basi nimpeleke hapa Dar es Salaam Tanzania. Unaona, kungekuwa kama masomo ya juu iko na shida, by now ingekuwa national crisis, kwa sababu hawa watoto wameingia, hawa wanafunzi wameingia kutoka high school, wamesoma tu wiki mbili, wamesoma tu wiki mbili. Hii miaka 4 wamesoma high school, hakuna wakati wametatizika ati juu walimu haingii kwa darasa. Saa hii wanajionea, wako fresh. Tuseme chuo kama Pwani University, Technical University ya Mombasa, wale first years, wale hawafunzi na wametoka high school, ndio wale utawapata kwa beach. Tabia gani watakuwa wanaanza pale? Yani hatuangalii maneno tunaitaga the socio-economic cost ya mgomo. Hii ingekuwa sasa national disaster, ingekuwa
Tungekuwa wanaenda mbio kutafuta suluhisho la haraka.
exactly.
Na mtazamaji pia vile vile naona kwamba imefika mahali hili swala sio rahisi, kwa sababu pia waadhiri wanakuwa na shinikizo kubwa kwa viongozi, nyinyi kama viongozi, na inafika mahali unajiuliza maswali, hawa viongozi kweli maslahi yetu wanayapa kipaumbele ama viongozi hawapi kipaumbele? Ni wao kwamba wajui kupiga hesabu, kucheza na karata zao vizuri ama ni vipi? Nafikiri nitakuja niwape nafasi kina James pia na Onesmo, maana Peter anasema anawaangalia mara mbili mbili. Vipi? Mbona walimu kule wa shule za msingi na shule za upili wakiingia katika makubaliano wanatoka wakitabasamu, nyinyi bado mnanuna? Hamjui kuweka maslahi yetu vizuri ama vipi? Nafikiri mtazamaji, ni moja tu ya ishara ya kwamba hali si shwari, na ndio maana viongozi wao wamesema Hawana nia ya kurudi nyuma, kwa sababu hata wale ambao wanawakilisha, kumbuka, wana maisha, wana watoto ambao lazima waende shule, wana watoto ambao lazima wavae, wasome, watibiwe na kila kitu, na ni pesa wanaopokea ndio ambayo inasukuma gurudumu la familia kule nyumbani. Kwa hiyo ikiwa hawana pesa, kuna mengi yanakwama katika maboma yao na familia zao. Kwa hiyo na wao hawako tayari kwa hilo, wanataka suluhisho la haraka, na mimi na imani kama ni mwendo ule wa rais kutafuta suluhisho, atafute suluhisho, lakini kiwao wanasema suluhisho kutoka kwa rais sio la kuitwa Ikulu, wataka pesa kwanza. Wakiitwa Ikulu ni kuhusu mkataba wa mwaka 2025 mwaka 2029, lakini kwanza kabisa 10.6 billion iingie kama ulivyomsikia kule kutoka Dedan, amesema hawajasikia chingili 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 chingili, isiposikika hawarudi vyuo vikuu. Tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.